Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya ex girlfriend bwana mkubwa Diamond Platnumz wa zamani bwana anajulikana kwa jina la Sarah, kwenye moja interview ambayo amefanya siku ya jana bwana, amemchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba yeye Sarah ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bwana kugombana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa ikumbuke kwamba siku kadhaa zilizopita bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa na show huko Dar es Salaam viwanja vya Posta, show ya Serengeti, kwa maana kwamba Diamond alikuwa amelamba dili bwana kwenye kampuni ya bia inajulikana kwa jina la Serengeti, zima la kupromote bia aina ya Serengeti Light. Alisikika bwana mkubwa Diamond Platnumz bana akimpandisha mwanadada Sarah ambaye kiukweli ilipotiwa na kueleza kwamba ndio mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana kipindi hicho cha nyuma na ndiye alimfanya aweze kutoka kimziki, kwa maana kwamba ngoma yake inajulikana kwa jina la Nenda Kamwambie, bwana mkubwa Diamond Platnumz aliiandika kwa uchungu kutokana na kupigwa matukio na mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Sarah. Bwana Diamond Platnumz bana aliamua kutoa hiyo historia na kusema kwamba mwanadada mwenyewe yuko hapa, kwa maana kwamba alimpandisha huyo mwanadada Sarah jukwaani. Kiukweli watu wengi sana walimfurahia na kumuona mwanamke ambaye alikuwa anamsumbua bwana mkubwa Diamond mpaka kupelekea kumfanya Diamond Platnumz aweze kutoka kimuziki kwa ngoma yake hiyo inajulikana kwa jina la Nenda Kamwambie bana. Sasa alipopanda jukwaani bana, tulimuona Sarah alikumbatiana bwana mkubwa Diamond Platnumz kukumbushia yale ya zamani. Kiukweli ilionekana kwamba walikuwa wanapendana mno. Sasa kwa hiki ambacho kilionekana bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli kiliripotiwa vibaya kwa mwanadada Zuchu, nini kutokana kwamba tunafahamu ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu bana ni mtu na mpenzi wake. Sasa hakuna mwanamke ambaye anapenda kuona mume wake akiwa na mwanamke mwingine, tena mbaya zaidi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wakiwa wanakumbatiana. Kwa hiyo kitendo hiki bana kilimuumiza sana mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua kutengeneza mazingira ya kumchukia bwana mkubwa Diamond Platnumz aliporudi baada ya show bana. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz bana alimpigia dada yake simu Esma Platnumz ili kuja kusuluhisha huu ugomvi ambao aliuanzisha mwanadada Zuchu baada ya Diamond Platnumz kurudi usiku ule wa kwenye hiyo show. Ikaonekana kwamba mwanadada Zuchu alichukizwa na kile ambacho Diamond alikifanya huko jukwaani. Sasa walipompigia Esma Platnumz bana alikuja kutengeneza mazingira ya kusuluhisha ugomvi huo, lakini ilionekana kwamba mwanadada Zuchu bana alimind kweli kweli mpaka kufikia hatua sasa asubuhi yake kufungasha kila kilicho chake na kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mambo alikuwa mengi mtandao kijamii, kila mtu alikuwa akizungumza lake juu ya hayo, na watu wengi walimwambia mwanadada Zuchu kwamba kiko wapi kile ambacho alikuwa anakizungumza juu ya Diamond, kwa sababu alishawahi kuzungumza mambo mengi kumhusu bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba amemkuta Diamond akiwa na hiyo tabia, kiukweli ameshamzoea na ni ngumu sana kuachana na bwana mkubwa Diamond. Na wiki kadhaa zilizopita tulimsikia mwanadada Zuchu akizungumza kumwambia Diamond Platnumz akihitaji Diamond amuoe kabla ya kumzalia bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilizua mijadala mingi sana, baadhi ya mashabiki kumzungumzia mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yametokea kwa bwana mkubwa Diamond, ya kwamba alizungumza mwenyewe kwamba amelizika na bwana mkubwa Diamond kwa lolote lile ambalo atakalokuwa linatokea kwa bwana mkubwa Diamond atalisamee. Sasa imekuwaje mpaka kufikia hatua ya kufungasha kile kilicho chake kuondoka nyumbani kwao Zanzibar, kwa maana kwamba yamemshinda bwana, kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo ameifanya ex girlfriend wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bibi Sarah ambaye alimpandisha jukwaani, kiukweli amefunguka mazito juu ya haya ambayo anaendelea kwa kijamii, kuonekana kwamba yeye ndo sababu au chanzo ambazo kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bwana kureact mpaka kufunga vilago kuondoka bwana mkubwa Diamond. Alizungumza kusema kwamba kama Zuchu na Diamond wamekuwa ni watu ambao wana ugomvi wao wao binafsi, basi mimi siwe sababu ya kupelekea kusababisha kuonekana kwamba nimewagombanisha. Bibi Zuchu, mimi Diamond Platnumz alikuwa mpenzi wangu wa zamani, kwa hiyo ni ngumu sana mimi kurudiana na Diamond, lakini kile ambacho kilionekana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba lile kumbato ambalo nimekumbatiwa na Diamond lisikuchanganye bibie. Rudi kwa Diamond Platnumz, endapo kama umefungasha kile kilicho chako umeondoka, basi nakushauri tu urudi, kwa maana kwamba mimi sina mpango na Diamond, kwa maana kwamba alishawahi kuwa mpenzi wangu, na ndio maana nilishazungumza kusema kwamba sijarudiana na Diamond, ila Diamond Platnumz alikuwa mpenzi wangu wa zamani, na ukweli ni kwamba Diamond kiukweli alikuwa ananipenda sana kipindi hicho, lakini Wema Sepetu ndio sababu ambayo ilipelekea kusababisha Diamond Platnumz mimi kutoendelea kumpenda tena, kwa sababu Wema alimchukua bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond alikuwa anazungumza kwamba mimi sijui nilikuwa nampiga matukio kipindi kile, Diamond hakuwa na pesa ambayo ingeweza kunifanya mimi niweze kuishi. Kwa hiyo na mimi ilikuwa ngumu sana kuishi na mwanaume ambaye hana pesa, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz bana ni mwanaume ambaye alinipenda kweli kweli, na Mimi najutia kile ambacho nimekifanya kwa Diamond kwa sababu nilikuwa na thamini sana pesa kuliko masuala ya mahusiano. Kwa hiyo zamani ndio nilikuwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo mwanadada Zuchu asichukulia kwamba labda mimi nitarudiana na Diamond wa kufikia hatua kusababisha mambo kama haya yametokea kwa upande wake. Tena namuomba anisamee kwa hiki ambacho kimetokea kutokana na swala la mimi kukumbatiana na Diamond, lakini ukweli ni kwamba mimi kurudiana na Diamond haitawezekana bwana. Haya maneno amezungumza mwanadada Sara, ex girlfriend wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, kumchana mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea katika jamii, kuonekana kwamba Zuchu amemchukia bwana mkubwa Diamond kutokana na kumpandisha mwanadada Sara jukwani. Lakini mwanadada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz bana, alizungumza kukanusha haya kwa mwanadada Zuchu kuonekana kwamba alichukia kutokana na Diamond kukumbatiana na baby mama yake wa zamani. Hapa namzungumzia Sara. Ilionekana kwamba kabla Diamond Platnumz kupanda jukwani bana, alikuwa na ugomvi na mwanadada Zuchu, kisa ambacho hakikujulikana. Haya maneno ambayo alizungumza mwanadada Esma Platnumz, dada bwana mkubwa Diamond, kutengeneza mazingira kuonekana kwamba isije kuonekana Diamond Platnumz kumpandisha mwanadada Sara jukwani ndio sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu kureact. Hapana bwana, alikuwa na ugomvi kabla hata Diamond kupanda jukwani. Kwa hiyo Diamond na Zuchu bana wana mabifu yao. Kwa hiyo kwa mwanadada Sara imeonekana kama vile tu ni mtu ambaye ameingilia haya mabifu ambayo yalishatokea muda mrefu, na ndio maana watu wameamua sasa kuunganisha kuonekana kwamba kumbe Sara ndio sababu ambayo imepelekea Diamond Platnumz kugombana na Zuchu bana. Lakini Sara mwenyewe amezungumza kusema kwamba isiwe sababu ya yeye kugombanisha mahusiano ya Zuchu na Diamond. Zuchu ajue ya kwamba Sara yeye kwa Diamond alikuwa mpenzi wake zamani, lakini hivi sasa sio wapenzi tena, licha kuwa alishazungumza kusema kwamba Diamond ni mwanamume ambaye alikuwa anampenda sana, kwa maana kwamba hakuna mwanamke ambaye alikuwa anampenda Diamond kama mwanadada Sara bwana. Ni kitu ambacho kilitrend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bana. Lakini kubwa zaidi ambayo kusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media kwamba mwanadada Sara bana, ex girlfriend wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, amemchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba amereact kuondoka nyumbani kisa yeye mwanadada Sara kusema kwamba wana sababu zao bwana Diamond Platnumz na Zuchu, kwa maana kwamba isije kuonekana mimi ndo sababu ya Zuchu kuondoka nyumbani kwao, kuonekana kwamba mimi narudiana na Diamond. Kweli ni kwamba mimi sina mapenzi tena bwana mkubwa Diamond. Kilichokuwepo hapa ni historia tu, kwa maana kwamba tulishawahi kuwa wote, na ile nyimbo ambayo imemfanya Diamond atoke ndio sababu ambayo imepelekea mimi kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kila akikumbuka kwamba alitoka kimziki kutokana na uwepo wangu mimi, basi ndipo hapo ambapo anatengeneza mazingira ya kutengeneza tu tuwasiliana, lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kurudiana na bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Sara, ex girlfriend wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Sara, ex girlfriend wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, kumchana makavu mwanadada Zuchu, inaonyesha kwamba ni kitu cha kweli, kwa maana kwamba Diamond Platnumz bana kwa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba huu ugomvi ambao umetokea ni ugomvi ambao wametengeneza kwa zima la wao kupata trending tu kwa mitandao ya kijamii kama ilivyo kawaida, au ni kweli mwanadada Sara ndio sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu kureact mpaka kuondoka bwana mkubwa Diamond? Drop a comment hapo chini, utakutana na video. I hope mmeenjoy tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo mwingine kazi za mkono trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.